Ilipofika saa 11 jioni, ndipo Farhani na rafiki yake Faraji walipofika katika stendi ya mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam. Wakateremka kwenye basi na kuanza kupanda daladala mpaka kufika mitaa ya Tandale, ambapo giza lilikuwa limeshaingia kutokana na kuchelewa kwa sababu ya foleni za barabarani. Muda huo Ana alikuwa amekaa barazani anatafuna miguu ya kuku. Mara ghafla akashtuka baada ya kumuona mdogo wake Faraji. Hivyo alisimama huku akitabasamu na kusema kwa furaha, "Jamani, mbona ghafla hivyo mdogo wangu? Hata usemi kuwa unakuja? Hey!" Faraji akacheka na kusema, "Sasa nitakwambia na nini kupitia dada yangu? Eh? Wakati simu sina, na wewe ndio uliniahidi kuwa utanipa simu, lakini mpaka leo kimya, hiyo simu haujaninunulia." Ana akapokea mabegi ya Faraji na Farhani huku akisema, "Ah, sijapata hela mdogo wangu, si unajua tena maisha yenyewe magumu haya. Haya, karibuni jamani, hebu tukae hapa hapa, maana huko ndani ni joto balaa." Ana akawapa stuli Farhani na Faraji wakaketi, alafu yeye akakaa sakafuni huku akisalimiana na kujuliana hali. Kisha Hana akawaita watoto wake Charles na Peter, wakawasalimia Faraji na Farhani. Kisha Hana akawaambia watoto wake, "Haya, mmeshawasalimia wajomba, rudini ndani mkaangalie TV." Charles na Peter wakarudi ndani, na ndipo Faraji alipoanza kumwambia dada yake Hana, "Dada, una watoto wazuri, alafu hadi mpaka wamefikia umri huu haujawahi kuwaleta kijijini, angalau wapaone kijijini nyumbani kwa mama yao." Ana akatabasamu na kusema, "Ah, mdogo wangu, gharama za nauli hizo mimi nitazipata wapi? Maana hao wameshakuwa wakubwa hivi, hapo walipo inabidi nikipanda nao kwenye basi basi niwakatie tiketi yao. Ni gharama mno. Hata mama na baba wanalalamika sana kuwa sijawapeleka wajukuu zao. Tatizo hawajui mambo ya huku mjini jinsi yalivyo magumu. Ehe, karibuni jamani." Faraji akajibu, "Nashukuru dada, nimefurahi kwamba nimefika japokuwa ndo ghafla." Ana akasema, "Sana, yani mmenishtukiza, hata taarifa sikuwa nayo jamani." Faraji akatabasamu na kusema, sasa dadangu, huyu ni rafiki yangu anaitwa Farhani, ni rafiki yangu sana kule kijijini. Ana akauliza, "Kama nishawahi kumuona hivi pale kijijini, si ndo mtoto wa kwanza yule wa Bi nani, Bi Evelyn wa pale karibu na kwa mwenyekiti wa kijiji?" Faraji akajibu, "Wala hujakosea dadangu, ndio yeye huyo huyo. Sasa ndo nimekuja naye ili tutafute maisha pamoja huku mjini." Ghafla Hana akaonekana kuyatoa macho akimtazama mdogo wake katika hali ya mshangao. Kisha akageuza sura pembeni na kuinamisha uso chini, huku uchangamfu wote ukiwa umetoweka usoni mwake. Akawa kimya kwa zaidi ya dakika moja. Kisha akasema kwa upole, "Karibu sana Farhani, karibuni." Farhani na Faraji wakajibu kwa pamoja, "Asante." Baada ya hapo wakaendelea kupiga stori mbalimbali za mjini na kijijini.
Zilipopita dakika kadhaa, ndipo Ana akasema, basi mkaoge sasa ili mpunguze uchovu mwilini. Faraji akamwambia Farhani, Farhani, nenda ukaanze kuoga basi. Ana akaongozana na Farhani kuelekea ndani. Akamwambia aingie chumbani kwake yeye ili abadili nguo, na ndipo akaenda kumwonyesha bafuni. Kisha Ana akarudi kule barazani na kuanza kumwambia mdogo wake kwa sauti ya chini sana, tena ni kwa msisitizo, Faraji mdogo wangu, na kuomba usinielewe vibaya, lakini huu ndio kweli. Umekosea sana kumbeba rafiki yako kuja naye huku hali ya kuwa hata hujanishirikisha. Faraji, maisha ya mjini huku ni magumu jamani. Mimi uwezo kukaa nyie wote wawili sina. Kwanza mtakaa wapi wakati tumepanga chumba na sebule? Chumbani nalala mimi na shemeji yako, hapo sebuleni wanalala watoto. Sasa wewe ni mdogo wangu, sina budi, itabidi nihangaike na wewe mpaka utakapojitegemea, lakini sitaweza kukaa na nyie wote wawili kwa pamoja. Tena mtegemee mimi kwa kila kitu mpaka mtakapofanikiwa. Sina huo uwezo mdogo wangu. Faraji akashusha pumzi na kujishika kidevu kwa kubaki hoi, huku Ana akiendelea kwa kusema, huku mjini maisha ni magumu, tena magumu sana, afadhali ya kijijini. Hivi unavyotuona tulivyo, mimi, mume wangu na watoto wetu, huwa inafikia wakati tunalala njaa. Mfano mzuri leo shemeji yako amesafiri, atarudi kesho, lakini hapa tulipo hatuna hata hela ya kula, tunalala hivi hivi. Mimi ndo kama mlivyonikuta hapa, ninakula miguu ya kuku, nimekopa nyumba ya nyuma huko kwa jirani yangu. Haya sasa, kwa hali hii na wewe leo unaniletea rafiki yako, nitawezea wapi sasa? Yaani hata mume wangu atanishangaa akiona nimeongeza watu wawili humu ndani katika hali kama hii tunayoishi. Natamani sana mukae wote hapa kama ambavyo mmefika wote, lakini kwa bahati mbaya sina uwezo huo mdogo wangu, sina dada yako mimi. Faraji akashika kichwa na kuinamisha uso chini. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa, na ndipo akamjibu dada yake, nimekuelewa dada yangu, basi nitaongea naye ili kesho kabla hajarudi mume wako basi awe ameshajua ni nini cha kufanya. Kisha Faraji akaingiza mkono mfukoni na kutoa noti ya shilingi 5,000 akampatia dada yake, huku akimwambia, basi shika na hela hii ufanye kitu chochote ili tuweze kula usiku huu. Ana akapokea ile hela huku akisema, sawa mdogo wangu, hapa mimi naona nikanunue chipsi kavu na soda ili angalau kesho ibakie hela ya kununua vitafunio vya kunywa chai katika hela hii. Faraji akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa, na ndipo Ana akanyanyuka kwenda kutafuta chipsi na soda. Ana aliporudi akakuta Farahani na Faraji wote wameshaoga. Hivyo Farahani na Faraji wakala pamoja na watoto wa Ana, yani Charles na Peter, zile chipsi na soda. Shuga mama.